Naam, hamjambo watazamaji, karibuni katika shule hii ya Ujinga Secondary School. Leo tumeweza kufika katika shule hii ambapo kumeibuka mwanafunzi ambaye alikuwa wa mwisho kabisa shule mzima Kenya. Hebu tueleze majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina kamili mimi ni Victor. Na siku ya leo mmeona vile waziri wa education Magoha ametangaza, mimi ndio niliibuka mwanafunzi wa mwisho katika taifa mzima.
Na unajihisi vipi kuwa mwanafunzi wa mwisho katika dunia mzima?
Unajua wanatangazanga tu wanafunzi wenye walikuwa namba 1 na hawajai recognize mwanafunzi wa mwisho. Mimi kitu cha kwanza mimi sijaionekana kwa TV. Nimefurahi sana kwa sababu nimeonekana tu kwa TV kama yule mwenye alikuwa namba 1 vile alionekana.
Wengi wanafurahia wanapokuwa washindi, wanaitwa nambari moja, lakini wewe unaweza kuambia vipi wale wengine?
Mimi naweza waambia kwamba kama umeanguka mtihani si mwisho wa maisha. Si mwisho wa maisha.
Ni mwanzo.
Kwa sababu mtu kama nini Bill Gates hakuna mtihani yote alipita.
Ndio.
Mtu kama Joho alipata sijui D what, sio? Na ako successful. Na nataka kuambia watu hata ukianguka mtihani si mwisho wa maisha, kwa sababu siku hizi watu wa E kama sisi
Wako na talanta hadi.
Watu wa E kama sisi in future unapatanga tumeemploy watu walipata A. Hapa namna gani?
Na niweze kukuuliza swali lingine. Uliweza kufanya vipi ili ukaweza kuibuka wa mwisho?
Aya, kitu ambayo nilifanya ndio nikakuwa the last student in the entire country ni kwamba mimi kusema kweli nilijaribu kusoma kitabu ilikataa. Nilikuwa naamuka najaribu kitabu tu ilikataa kusema kweli.
Kitabu ilikuwa inanikujia.
So venye nilirealize siwezi nini, siwezi shika masomo, ile effort ambayo niliweka ndio nikakucha mwisho. Kitu ya kwanza prep mimi walikuwa wananiforce naenda na nalala.
Unaona?
Kitu ya pili kitu kingine pia ilikuwa na sneak out of the school. So hizo ndio efforts ambazo niliweka kuhakikisha kwamba nakucha last student.
Na nikuulize swali lingine.
Na pia kwa dining nilikuwa nakula sana, chakula ikibaki watu walikuwa wanapea mimi. So hizo ndio efforts niliweka kuhakikisha kwamba nakuja mwanafunzi wa mwisho.
Na niweze kukuuliza tena swali lingine.
Swali gani?
Unaweza penda kurudia shule? Unaweza penda kurudi shule tena?
Hiyo pesa afadhali papanga nipe nianzishe biashara. In fact, the most successful people ni watu wa biashara. Na hata unajua nilikuwanga naambia babangu after class 8, sasa nipe hii pesa hata niende ka vocational nini nifanye badala ya kuharibu.
Ameongea sasa. Bana. Ungekuja hata wewe kuambia hivyo baba yangu. Hiyo mind yako sijui mbona unaitoa sasa.
Na naweza ambia Wakenya, hii shule yetu ya Wajinga Secondary School si ati kila mtu ameanguka mtihani.
Sawa.
Haya, wewe ulipata A.
Mimi nilipata A.
Hadi yani si alipata B plus.
Wewe ulipata B plus. Lakini naye uliipa, ulitumia mwa Kenya.
Si kila mtu.
Wewe ulianguka, ulipata D minus kama mimi.
Lakini si wote.
Na bado niko Wewe kuna E.
Hadi huyu, lakini wewe Victor ulianguka mbaya bana.
Wewe kuna Lakini ulichachisha man.
Mzee bana ulipata hii zote. Hadi kuna subject ungewekewa
Na wewe ulichachisha man.
Wacheni, nimeanguka najua, so what?
wewe.
Aya, sawa.
Lakini hiyo talanta yako inaweza kusaidia.
Lakini tukienda nyumbani upitiange huko.
Shukrani sana kwa kuwa pamoja nami. Nimefurahia sana kuungana nanyi. Nikiripotia runinga ya Wajinga, kwa majina ni Salim Sulei.
Na naweza ambia masomo, ukianguka mtihani si mwisho wa maisha, si ndio?
Utakufa. This is the beginning.
Haujakufa, you can recollect yourself, unaweza fanya biashara, kuna talent nini, nini unaweza rudia na upe, lakini siwezi rudia.
Kuna course. Yes. Si ndio? Kuna
Ikupea hiyo pesa.
Asante itaonekana kwa news
sponsorship pia.
Itaonekana kwa news.
Ukweli?
saa 1.
Leo tunajiona kwa TV.
Saa 1. Leo mtajiona kwa TV.
Tutaona kwa TV.
Hadi
That is an achievement.